Mambo 12 ambayo hutakiwi kuyafanya kwenye maisha yako. Ni matumaini yangu ungetamani kujifunza mambo haya 12 ambayo hutakiwi kabisa kuyafanya kwenye maisha yako. Tafadhali, kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele, ili uwe wa kwanza kabisa kupata mafundisho mbalimbali tunayoyatuma kupitia chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Hautajutia kutumia MB zako kutufuatilia. Twende moja kwa moja tukaangalie mambo 12 ambayo hautakiwi kuyafanya kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, kamwe usimwache Mungu aliyekuumba. Jambo la msingi ambalo hautakiwi kulifanya kwenye maisha yako, kamwe usimwache Mungu aliyekuumba. Usidharau mambo ya kimungu, kwa sababu Mungu aliyekuumba ndiye Mungu aliyekupa pumzi ambayo unaitumia leo hii. Kwa hili ni jambo la msingi ambalo unatakiwa ulizingatie kwenye maisha yako ya kila siku. Kamwe usimwache Mungu aliyekuumba, wala usipuuzie mambo ya kimungu. Kwa kufanya hivi, utakuwa umefanya jambo la msingi na la muhimu kabisa kwenye maisha yako ya kila siku. Jambo la pili, kamwe usidharau afya yako. Jambo la msingi kwenye maisha haya, usidharau afya yako, kwa sababu afya yako ni mtaji wa maisha yako. Unapokuwa na afya njema, unaweza ukatimiza malengo au mipango yote ulionayo. Kwa hiyo, hautakiwi kudharau afya yako. Afya ni mtaji. Jambo la tatu ambalo hautakiwi kulifanya kwenye maisha yako, kamwe usiolewe au usioe kwa ajili ya ngono. Asilimia kubwa ya ndoa za leo zimekuwa na migogoro kwa sababu watu wengi waliolewa au walioa kwa sababu ya ngono. Kwa hiyo, jambo la msingi ambalo hautakiwi kulifanya kwenye maisha yako, usiolewe kwa ajili ya ngono, kwa sababu ngono ni tendo la muda, lakini maisha ni ya muda mrefu. Kwa hiyo kamwe usiolewe au kuoa kwa ajili ya ngono. Lakini jambo la nne ambalo hautakiwi kabisa kulifanya kwenye maisha, kamwe usiache ndoto zako. Kamwe usiziache ndoto zako. Kila mmoja hapa duniani huwa ana ndoto. Hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hata kama wewe ulizaliwa kwa mbako, haimaanishi kana kwamba ulizaliwa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kamwe usiziache ndoto zako. Hata kama ulizaliwa kwenye umaskini, haimaanishi kana kwamba wewe hauna ndoto za kuzitimiza hapa duniani. No, ila kuna ndoto ambazo zipo ndani yako na unatakiwa uzitimize hapa ulimwenguni. Kwa hiyo kamwe usiziache ndoto zako. Jambo lingine la tano ambalo unatakiwa usiliache au ambalo hautakiwi kulifanya, kamwe usiwapuuze wazazi wako. Usiwapuuze kamwe wazazi wako. Hili ni jambo ambalo la msingi na ni jambo ambalo lina baraka. Kamwe usiwapuuzie au usiwapuuze wazazi wako. Wasikilize wazazi wako, kwa sababu wazazi wako ndio Mungu wa pili kwenye ulimwengu huu. Kwa hiyo kamwe usiwapuuze wazazi wako. Unapaswa uwaheshimu wazazi wako na uwapende, uwajali na uwatunze, kwa sababu mzazi wako ana baraka za maisha yako. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa, usiwapuuze wazazi wako, waheshimu wazazi wako. Asilimia kubwa kwenye kizazi cha leo, watu wengi wamekuwa wakitafuta uhusiano mzuri na watumishi wa Mungu, lakini wanawasahau wazazi wao waliowazaa. Nataka nikwambie, mzazi wako ni Mungu wa pili. Mzazi wako na ndio ana baraka zako. Kwa hiyo Usiwapuuze wazazi wako ili uweze kupata baraka ambazo zipo ndani ya mzazi wako. Mheshimu na wala usimpuuze mzazi wako. Jambo lingine la saba, usiwe na tamaa kamwe. Usiwe na tamaa kamwe. Hili ni jambo ambalo hautakiwi kufanya kwenye maisha yako. Usiwe na tamaa kamwe. Waswahili wanasema tamaa mbele, mauti nyuma. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa, kamwe usiwe na tamaa mbele au usitangulize tamaa mbele. Hii itakusaidia na utanishukuru baadaye. Jambo lingine la nane, usiruhusu mtu yoyote atawale maisha yako. Hili ni jambo ambalo ni la msingi na unatakiwa kulifanya kwenye maisha yako na kulizingatia kabisa. Kamwe usiruhusu mtu yeyote atawale maisha yako. Usimruhusu mtu akatawala maisha yako, kwa sababu unapomruhusu mtu atawale maisha yako atakutesa sana, atakuondolea confidence. Kamwe usiruhusu mtu atawale maisha yako. Jifunze kuyatawala maisha yako. Usikubali mtu mwingine akatawala maisha yako. Lakini jambo lingine la tisa, kamwe usirudie kosa. Jifunze kutokurudia kosa ambalo umelifanya. Hii itakusaidia sana kusonga mbele na pia itakusaidia, itakupa amani na nguvu ya kusonga mbele. Lakini jambo la 10 ambalo hautakiwi kulifanya kwenye maisha, kamwe usiwe na deni na la riba kubwa. Jambo la 10 ambalo hautakiwi kamwe kulifanya kwenye maisha, kamwe usiwe na deni la riba kubwa. Hii itakusaidia kwenye maisha yako. Kamwe usiwe na deni la riba kubwa. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao asilimia kubwa ya watu hawana furaha kwa sababu ya madeni yaliyowazunguka. Kwa hiyo, mwanafamilia wa Nguvu ya Maono Media, hautakiwi kamwe usiwe na deni la riba kubwa. Hii itakusaidia kuishi kwa amani. Lakini jambo la 11, usisite kuuliza. Sehemu ambayo hujaelewa, jitahidi kuuliza. Kwa hiyo kamwe kwenye maisha haya usisite kuuliza. Lakini jambo lingine la 12, na ndo jambo la mwisho ambalo hutakiwi kufanya kwenye maisha yako, kamwe usijadili siri zako na mtu mwingine. Narudia tena, kamwe usijadili siri zako na mtu mwingine. Asilimia kubwa watu wamejikuta siri zao zimesambaa kwa sababu kitu kinachoitwa siri hautakiwi kujadili na mtu mwingine. Jadili wewe mwenyewe. Kamwe usijadili siri zako na mtu mwingine. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kushare ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Mungu akubariki wewe utakaotumia muda wako kushare ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.